Ni matumaini yangu ni mzima buheri wa afya huyo ambayo unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo. Ikiwa ni Jumapili nyingine tena, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kwa habari zote ambazo tunazipata katika engo tofauti tofauti, hususan engo ya kimichezo. Kwenye habari kamili imeelezwa kuwa nyota wa Simba Sports Club Perfect Chikwende amewagawa viongozi wa Simba kutokana na wengine kuvutana wakitaka abaki na wengine wakihitaji asitishiwe mkataba. Nyota huyo aliyesajiliwa katika usajili wa dirisha dogo akitokea katika klabu ya FC Platinum inayoshiriki Ligi Kuu ya nchini Zimbabwe. Jina lake lilimuengua Francis Nyambura Kahata kucheza Ligi Kuu Bara na kupelekwa katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Na baada ya Simba kutolewa hatua ya robo fainali, Kahata hakuongezewa dili jipya. Habari zinaeleza kuwa wapo ambao wanahitaji asepe kwa kuvunja mkataba, ila wanahofia gharama za kusitisha mkataba huo nao, na wengine basi wanataka aweze kusalia ndani ya klabu ya Simba Sports. Mabosi wanafikiria abaki au aondoke katika kuvunja mkataba ni gharama, ila inawezekana akaachwa na kusajiliwa mshambuliaji mwingine, ilieleza taarifa hiyo. Hivi karibuni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sport Club, namzungumzia Salim Abdallah, alisema kuwa kocha ndiye mwenye maamuzi. Kwa hivyo swala hilo ameachiwa kocha, kwamba anahisi mchezaji yule Perfect Chikwende anastahili kuendelea kusalia ndani ya Simba Sport Club ama hastahili kusalia ndani ya Simba Sport Club. Ikumbuke alisajiliwa ndani ya dirisha dogo ili kuweza kutumikia Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na alionekana tu pale ambapo Simba Sport Club walipokutana na FC Platinum, na alionyesha utundu mwingi sana na aliweza kutupia goli ambalo Simba walilala kule Zimbabwe, lakini waliporejea hapo Tanzania waliweza kuwachapa kipigo kitakatifu kwa takribani magoli 4. Lakini Perfect Chikwende alionekana na akaweza kusajiliwa. Alionekana kama ambavyo alivyoonekana Luis Jose Miquissone ndani ya msimu ule uliopita wa 2019-2020, ambapo Simba Sport Club ilitoka mapema katika hatua za awali kabisa na iliweza kutolewa na UD Songo, club ambayo alikuwa anaichezea Luis Miquissone. Hivyo Simba huwa wanaoneaga wachezaji wao hapo na wanahitaji ama wanatumia muda ule pale basi kuweza kuwasajili mara baada ya kuonekana kufanya vizuri katika mashindano hayo ya klabu bingwa Afrika. Mimi wala wewe hakuna ambaye anatambua haya yote, lakini ili wao uweze kutambua yote hayo inabidi unitumie mimi kupitia Dream Online TV. Tutaendelea kuangalia na kufuatilia undani zaidi kwa kina zaidi wa habari hii kwamba Perfect Chikwende ni mabosi wapi ambao watafanikiwa, mabosi hao ambao wanavuta ni kuvute, wapi ambao watafanikiwa, wapi ambao watashinda, kwamba abaki ama aende. Akienda mkataba bado nao watahitaji kumlipa, akibaki pia atakuwa hawezi kutumika effectively. Tusubiri tuone, chochote kinawezekana. Inawezekana pia akatolewa hata kwa mkopo akiwa bado ni mali halali ya Simba Sport Club mpaka pale ambapo mkataba wake utaenda kumalizika. Hebu endelea kuifuatilia Dream Online TV siku hii hapa Jumapili kuendelea kupata undani zaidi wa habari, lakini nikukumbushe tu kwamba Taifa Stars anashuka dimbani kukipiga dhidi ya Malawi friendly match ama mchezo wa kirafiki saa 10 kamili za jioni. Nikukumbushe tu kama upo engo zozote za Dar es Salaam, karibu na Dar es Salaam, fanya kujiongea katika uwanja wa Taifa ili kuweza basi kushuhudia mtanange huo, na tukiwapa vijana wetu support kubwa kwa kuweza kuwashabikia. All the best Taifa Stars, endelea kufuatilia Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis.